Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imeanzisha mgogoro mwingine huko Yemen. Ni mgogoro wa siku nyingi, lakini wakati huu serikali ya Israel imeamua kutumia majeshi yake kupambana na majeshi ya serikali. Lakini ni nini lengo la utawala wa Israel la kuzusha mgogoro huko Syria? Utawala wa Israel unaendelea na mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Syria kwa lengo la kuzusha mgogoro nchini humo. Ndege za kivita za Israel zimeshambulia kwa mabomu maeneo yanayozunguka mji wa Israa viungani mwa Daraa mara kadhaa. Vyombo vya habari vya Syria pia vimeripoti kuwa ndege za kivita za Israel zilishambulia vituo na magari, Wizara ya Ulinzi ya Syria ilieleza. Mashambulizi haya ya jeshi la Israel yamekuja baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Bwana Israel Katz pamoja na mkuu wa majeshi ya Israel wakitoa taarifa ya pamoja kuamuru jeshi la Israel lianzishe mashambulizi mara moja katika vikosi vya serikali vya Syria ambavyo viliingia Suwaida kusini mwa Syria. Kwa nini Israel imeamua kufanya hivyo? Lakini hii si mara ya kwanza kwa utawala wa Israel kushambulia ardhi ya Syria kwa madai ya usalama. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, utawala unaokalia kwa mabavu Quds ulikalia kwa mabavu sehemu ya ardhi ya Syria, ulianzisha mashambulizi makali ya anga dhidi ya Syria kwa visingizio mbalimbali, na wakati huu inatumia mashambulizi dhidi ya kabila la Druze kama kisingizio cha kuhalalisha hujuma za kijeshi katika ardhi ya Syria. Mzozo kati ya makabila yanayoungwa mkono na serikali ya mpito ya Syria na makundi ya Druze katika jimbo la kusini la Suwaida umeingia katika hatua mpya na kutuma wanajeshi na wafuasi wa pande zinazozozana kutoka mikoa mingine ya Syria. Mvutano kati ya kabila la Druze na watu wanaohusishwa na Al-Julan sio tukio geni, lakini pia kupitia vyombo vya habari hapo awali vimeripoti mapigano makali kati ya makundi yenye silaha ya Druze katika mji wa Jaramana viungani mwa Damascus na vikosi tifu vya Al-Julan. Hatua ya utawala wa Israeli ya kuwachochea wa Druze na kutangaza uungaji mkono wake kwao dhidi ya utawala wa sasa wa Syria ilisababisha mvutano kati ya pande hizo mbili na kuzuka mapigano makali kati ya makundi yenye silaha ya Druze na vikosi vitiifu vya Al-Julan katika mji wa Jaramana. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Israel imeingilia kati mzozo huo, lakini mpango wao ni kuendelea kusalia na kuendelea kuongeza majengo mengi zaidi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na milima ya Golan Heights ambayo Israel imekuwa na wakazi wake katika maeneo hayo. Katika suala hili, migogoro ya Syria, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei, anasema kuendelea uchokozi wa kijeshi wa Israel dhidi ya nchi ya Syria ukiendelea kukalia kwa mabavu sehemu kubwa ya ardhi ya Syria. Amechukulia kitendo cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutochukua hatua za kivamizi za utawala wa Israel dhidi ya nchi na eneo hili kuwa ni hatari sana na sababu ya kushadadisha kiburi cha utawala huo hasimu. Amezungumzia ulazima wa nchi za kieneo na ulimwengu wa Kiislamu juu ya kuzingatia kusimamia ukiukwaji wa jinai za utawala wa Israel, yakiwemo mauaji ya kimbari ambayo hajawahi kushuhudiwa huko katika ukanda wa Gaza, mashambulizi yake ya mfululizo dhidi ya Syria na Lebanon. Hata hivyo, amebainisha kuwa jukumu la jamii ya kimataifa ni kuzuia kuendelea ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa kushambulia mara kwa mara miundombinu ya ulinzi nchini Syria kama vile vituo vya anga na utafiti. Utawala wa Israel unalenga kuigeuza Syria kuwa nchi isiyokuwa na uwezo wa kiulinzi ili kusiwe na kizuizi cha kukiuka anga yake. Na mpango huu utasaidia Israel kufanya lolote watakalo katika ardhi ya watu wa Syria, na ndiyo mpango na ndiyo sababu kubwa ambazo zimesababisha Israel kuendeleza mashambulizi katika eneo hilo la nchi ya Syria. Na ikumbukwe kwamba hata baada ya kuingia kwa Al-Julan iliaminika kwamba pengine Israel ilikuwa na mkono wake, lakini moja kati ya jambo ambalo wakati huu limekuwa tofauti ni kile ambacho kinaonekana kwamba hawana mpango na Al-Julan na huenda wakamtoa madarakani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri duniani.